Bado. Tampeko. Ai. Hii chai yako bwana, unapika masaa ngapi? Unapika chai kama mguu ya ng'ombe. Pia kama nimeshinda kubona nafanya kazi nataka tu chai ikuje. Tena ukuje na chai. Leta chai bwana, kunywe kunywe. Nataka tunatengeneza hii vitu nimalize. Niende shughuli zangu zingine. Ai. Utamfuata tabia nani? Mama yake pia alikuanga tu hivi tu, the same same tu, mtu pole kabisa. Tena hii tabia pia naona. Weka chai chini. Sasa unanipatia nini nifanye aje? Leta nini? Umeenda kanunua escort? Sasa unaleta watu ikuja haraka haraka. Nataka kutoka bwana. Nataka nitengeneze hii jembe vizuri kabisa. Kienda kulima. Mwaga chai, mwaga chai. Kesho ukirauka ni kwa shamba sawa sawa. Unaona natengeneza jembe. Nilikuwa nakuamsha hapa ati wewe ati mimi sina jembe. Acha kesho utakupata tu kwa nyumba hapo unalala. Leta kikombe yako wewe ukunywe. Leta na sukari. Kila kitu paka waambiwe kitu unajua tu utakani ulete tena unakuja unasimama hapo nataka nikusaidie aje. Sasa kulalanga hapa ati paka saa 2 ndio unaamuka. Sisi kitambo tulikuwa tunaamuka saa 11 uende ulime ndio uende kwa shule. Mwaga chai yako, mwaga chai yako. Enda ulete kiti. Kaa hapo kitako, kwanza kitambo tu alikaanga chini. Kuna vitu ya kiti hapo. Tu alikaanga chini. Haya. Sukari unaweka kijiko moja. Kuna vitu ya kuharibu. Kianza kuharibu vitu. Weka sukari ukunywe. Kichwa nimesema ni wapi? Natengeneza jembe. Tena kesho uamke bado uko hapo. Hii mkate umenunua kwa duka gani? Hii tunanunuanga hii hapa. Huyu mama amepunguzako bei. Umeleta change. Amechukua pesa yote? Ah. Nikutuma siku nyingine usiende kwa hiyo duka, heri uende huko mbele, si ya hapa ya nini. Hiyo mkate ya juu huwezi kula. Sasa wewe anzia hapo. Mwaka tena akienda tuwezi. Kunywa chai bwana. Hatuwezi ishi. Bule sisi tunafanya nini? Sisi tunaishi. Utoe vyombo. Kila kitu osha. Kuliko ile tabia kutembea tembea nje hivi unafikiria hiyo. Utapata mama yako. Mimi sasa kaa na mtu mwenye ni mtundu mwenye afanye kazi. Ufanye vile nimekuambia. Sawa sawa.
Rax Deno.
Ai.
Bwana, maisha imekuwa ngumu na wewe bwana, ni kukamata tu bwana.
Karibu karibu.
Huyu mtoto wako kuanzia mama.
Bwana enda pia mimi leo nimejikaza baba mimi nikulego tu mkate bwana. Ai.
Kuanzia bibi akikuacha mtoto amekuwa mkubwa bwana.
Unajua alienda leta mgeni kiti bwana.
Nileteko kiti.
Mgeni amekuja tena bado umekaa. Unaona watoto wa siku hizi bwana.
Bwana.
Unaona mgeni bado amekaa.
Huyu mama alifikiria akienda bwana mtoto atahangaika, hata mtoto atakufa. Wanawake pia wanafikiria mbaya.
Utafikiria.
Eh?
Hiyo ni ujinga.
Ai bro bwana.
Sasa bwana umefanya vizuri kwa kuja. Sasa
Eh.
acha nitumie hii ishe ndio.
Ah, mimi nitakula tu mkate, wewe kunywa tu chai. Ulikuwa unasema
Bwana maisha imekata.
unaona vile tumebomoka bwana, angalia tu tumebaki mifupa tu vile huku.
Kule kwanza. Kwanza jana sijakula.
Mkate unachukua moja moja bwana. Uko wenyewe tena unachukua mkate mbili.
Vitu vya tuende kwa biashara tufanye aje bwana? Bwana hali imekauka.
Eh.
Mimi nimetafuta jua kali, nimeenda kwa Nanuko bwana, ananipea kazi ya kufagia bwana Siduori. Wewe unaweza fagia Siduori?
Nyumba ya ng'ombe.
Je, Siduori.
Hiyo heri ache ikae.
Bwana ati hiyo kwa mwezi 2000 bwana.
Na unafanya kwa siku shilingi mbili mbili.
Bwana hili inachokesha. Bwana nimekuwa na idea.
Idea gani? Unajua unakuwa na idea mzuri mzuri. Nimeona kitabu kuja saa hapa. Wewe kosa kitu ya maana kuniambia.
Watu wengi wameomoka na sisi ndio tumekataa kuomoka.
Kumuka aje.
Ah. Kuna kadili.
Kadili ya.
Nimepanga
Wewe pia watoto kubwa watu wakubwa wanaongelea. Kwa nyumba unataka kusikia nini? Enda na chai yako. Enda na hii pia. Enda uweke huko.
hata wanaweka mkate bado tunakula.
Endelea, endelea. Mkate itakaje? Kwanza ukweli hii imeisha bwana. Mkate itakuja. Sasa
Mimi niko na deal.
wewe Tambeko kwa nyumba penye watu wakubwa wamekaa, wewe pia umebaki unasikia? Chukua hii mkate ndio kwa jiko ya nyumba huko. Ndio ukulie huko. Kwa siku hizi unaona mtu watu wakubwa anapiga story yao pia amekuja amejikalisha hapo.
Bwana unarudisha mkate na bado nakula bwana.
Basi nimekuwa wacha mkate ende bwana, kama unataka ingine watarudisha.
Ah, waturudisha aje? Tungekuwa tunakula mkate hapa tukiendelea story ba.
Sasa utaki mtoto wangu aende akule huko.
Niko na deal, wachana hivi, tutakula hata mikate kreti 10. Hii deal ikisucceed, tutakuwa nakula hata mikate kreti 10.
Endelea mbele, endelea mbele. Dili gani hiyo? Kwenda kunyonga mtu ama ni?
Hapana, unajua sahii Kenya hapa kitu yenye tuna sisi vijana ni kazi. Sasa nimepata kadili.
Bwana nimeko.
Nataka wewe ukuwe, tufungue uganga. Mimi ni wewe ukuwe mganga.
Mimi sijaifanya uganga bwana. Mimi nikuwe mganga.
Nitakutrain.
Sina dawa.
Sasa wewe unataka kuwa na dawa? Si ni kuwadanganya tu, mimi nitakuwa nakaa nyuma, wewe unakaa mbele, tu kuwadanganya tu, na sisi wenyewe tunakula pesa, wanaleta. Unajua Afrika wameshakuwa wajinga, wanaamini vitu zenye waganga wanawaambia. Sasa wakileta sisi tunakula, tunakula sisi tunanona, nao wanaenda wanateseka na mashida. Gonga gonga hizi maua kali, unawapea waende waoge. Unagonga gonga nyazi, unawapea waende wakunywe, nyazi sio sumu. Unagonga gonga, unawapea.
Tena nimeanza kufikiria.
Mkojo unawapea pia, mkojo inasaidia huko, unajua wewe si utakuwa matajiri bwana.
Kwanza chukua hapa, chukua hapa.
Wacha ile umaskini yenye umejiwekea.
Hiyo dili itaingia nimeona.
Ah, Rax Deno bwana, watu wanatoka mbali bwana. Mimi nimeenda 2000.
Sasa mimi nikue.
Wewe utakuwa mganga.
Alafu ukue babu.
Mimi ni maembe. Sasa mimi ndo nitakuwa na kusaidia kutatua hizo shida.
Ah. Ah, hii tambako. Chukua vitu bwana.
Rudisha thermos.
Eh.
Dili hiyo bwana. Nimeenda kufagianga nini ya ng'ombe bwana.
Sasa chukua hii vitu uweke. Alafu ufanye vile nimekuambia sawa sawa.
Ai.
Wewe tena nitakuja.
Wachana, wacha.
Nipate tena vile jana utajua hujui.
Huyu bibi atajua kweli ajui.
Tuishe.
Wewe twende, lazima tuomoke.
Hiyo dili kwa nani? Nyuma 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 nyuma. Ingia nyuma nyuma, ingia nyuma nyuma. Toa viatu. Mara moja. Nyuma nyuma, kaa chini. Kuna shida gani?
Mganga, nimekuja niko na shida.
Gani hiyo?
Shida ni bwana wangu halali kwa nyumba.
Hiyo tu.
Alafu pia penye nimeoleka wanawake wakaangi kwa ndoa. Vijana wako kwa ile boma 9, lakini mimi peke yangu ndio nimekaa hapa.
Sasa umetaka bwana arudi kwa boma mapema ama umetaka aje?
Nataka tu bwana wangu alalenge kwa nyumba. Hata kuzaa watoto imenishinda sababu bwana halali kwa nyumba.
Hiyo ni shida kidogo sana, hiyo ni shida kidogo sana. Hiyo ni shida kidogo sana. Sasa kitu utakana ufanye, nitakupea dawa. Na hiyo dawa inataka shilingi 20,000 peke yake.
Mganga, niko na nusu yake.
Uko na pesa ngapi?
10,000.
Sasa wacha niongee na mababu nione kama watakusaidia. Nitafute mababu, mababu. Acha niite mababu. Brrrr, brrrr, brrrr. Babu! Mababu! Msaidieni huyu.
Tumefika. Habari yako msichana?
Nzuri.
Nimeona.
Shida mingi sana. Lakini hiyo shida, hiyo pesa ambayo umeambiwa ndio unafaa utoe. Mama wewe umekuwa na ngapi?
Niko na 10,000 na nusu yake.
10,000 hiyo haitaweza. Itabidi uende utafute pesa ingine, uache hiyo ili uende utafute pesa ingine na upewe dawa kidogo ile ya kutumia tu kidogo kidogo.
Sawa.
Ndipo utarudi.
Sawa.
Nami nimeenda.
Weka hiyo pesa yako chini. Umeweka yote.
Nimeweka yote mganga.
Kisha nikutafutie dawa.
Mganga, niko na swali. Hii dawa naenda kutumia aje?
Hii dawa wamesema unataka bwana arudi alalee kwa nyumba.
Alale kwa nyumba.
Sasa hii time kama hayuko, unajua penye anatokeanga kikuja usiku, uende uoge kwa barabara mahali ambapo anatokeanga kikuja kwa boma. Sawa sawa.
Ndiyo mganga.
Uoge mara 5 kwa usiku moja. Unaoga, unarudi kwa nyumba, unarudi unaoga, unarudi mara ngapi?
5.
Akipita hapo, ondoka bila kuangalia nyuma mara moja.
Hey, Rax Deno. Nilikwambia shughuli itashika.
Bwana wewe ni wewe bwana, nimekuogopa. Bwana unaongea tu kama babu exactly.
Kama babu. Biashara ni bwana biashara.
Hata mama, huyo mama haja notice. Amejua ni mababu wa ukweli.
Amejua.
Amejua ni mababu wa ukweli. Hii tumewahi.
Pesa mara hii mpaka tununue.
Pesa imeanza kuingia bwana. Hii tungetoa wapi bwana? Hii kwanza ni bwana, hey.
Wengine wako wanakuja, wamepiga simu.
Umesha?
Narudi site.
Connection iko sawa?
Iko sawa.
Wasijue. Lakini unajua mimi ndo mganga nitapata kukushinda.
Mimi wacha
Tukigawana.
ina shida wewe, wacha kierere.
Sawa.
Pesa bado inakuja, hata utanunua gari.
Rudi, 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 rudi.
Wacha mimi niende.
Kazi iko sawa.
Wewe acha niende.
Nimeshakuona. Ingia, ingia, ingia. Nimekuona. Wewe umeshanionyesha mwenye unatoka. Uko na shida gani? Shida ya nini?
Niko na shida ya shamba.
Shamba imefanya nini?
Niko na kijana wetu amenyang'anya shamba yote.
Kijana yenu wa tumbo moja.
Eh.
Sasa hiyo shida kidogo kwangu. Kwanza juzi kuna mama amekuwa hapa wawili. Walikuwa na shida kama hiyo yako, walinunua shamba pamoja, mwingine akawaruka. Shamba lilirejeshwa. Sasa kwa hivyo hiyo shida yako ni ya pesa kidogo sana. Hiyo nataka shilingi 50,000.
Hiyo pesa sina saa hii.
Uko na ngapi?
Niko na 30,000.
30,000.
Eh.
Sasa mimi sina uwezo. Wacha niongee na bababu wenyewe, kama atakuonea huruma, hiyo pesa inaweza kusaidia. Kama watakataa, itabidi uache pesa, wewe utafute ingine. Mababu!
Habari yako kijana?
Nzuri.
Naona shida zako unalia sana. Huyo kijana alikunyang'anya shamba ni ndugu yako.
Eh.
Wa tumbo moja.
Eh.
Sasa umekuwa na pesa ngapi?
30,000.
30,000.
Eh.
Ai, ndugu yangu, itabidi uende uongeze pesa nyingine. Lakini ila kama kabla tunatafuta akili ingine, itabidi tukupe dawa ya kwenda kujishikilisha. Na shamba unafaa ukienda ujue shamba kuwa inaua. Uende ukue makini, watakupa dawa na uende uweke huko. Haya, mimi nimeenda.
Umesikia hiyo?
Nasikia.
Weka pesa chini. Weka pesa kwa madhabahu. Umeweka yote?
Naweka yote.
Kwa sababu mababu ndio wenyewe watahesabu pesa, mimi sihesabu pesa. Ni kama umedanganya. Sasa hii ni dawa. Dawa hii kitu utakayofanya, nenda uchimbe shimo futi 5, upande chini.
Mpande wapi?
Uweke chini kwa hiyo shimo alafu ufunike.
Wapi?
Kwa hiyo shamba ambao ndugu zako wanakusumbua, shamba itarudi mara moja. Alafu utafute pesa yenye babu amesema, ulete hiyo pesa kwa wakati wa kuongeza dawa nyingine. Hii nimekupea nusu. Unasikia?
Nasikia.
Ondoka mara moja. Ondoka mara moja. Ondoka mara moja.
Ingia. Shida gani tena?
Nilienda na dawa lakini kufanya kazi ndiye analala nje sasa kabisa.
Ulivunja masharti. Nilikuambia uoge mara 5 usiku wa manane. Ulifanya hivyo?
Nilioga mara 5 usiku kila siku mara 8.
Ulikuwa unaweka hiyo dawa kwa maji?
Nilikuwa naweka hiyo dawa kwa maji na ninaoga mara 5.
Sema ukweli.
Nilifuata venye ulisema.
Sasa ni kama hiyo shida ilikuwa mzito sana. Nataka kusaidia bado. Utakubali usaidiwe?
Nitakubali.
Sasa itabidi, ndio shida yako ni kubwa. Utafuta shilingi 100,000.
Nitapata wapi sasa hiyo 100,000?
Ukishapata shilingi 100,000 ukuje nazo kwangu, nitakuonyesha kwangu. Ulale kwangu usiku mara 3.
Na bwana wangu atakubali?
Ukikuja kwangu mambo yote itakuwa sawa kwa ndoa yako. Hata ukirudi baada ya siku 3 hata kusumbua. Na itabidi hiyo siku kwangu bibi aende kwao. Tunaelewana?
Ndio.
Wacha sasa niongee na babu kwa sababu shughuli yako ni wewe na anasema aje. Bababu! Bababu!
Habari yako mtoto wangu?
Nzuri.
Unaendelea aje?
Vizuri tu lakini niko na mlalamishi. Bwanangu sasa analala nje kabisa.
Ulifuata sheria vizuri?
Ndio.
Wacha niangalie. Itabidi ufuate maneno yenye wamekuambia. Itabidi ukuje ulale hapa kwa huyu mganga miezi 2. Ndipo dawa itakamilika. Kama si hivyo haitawezekana. Hata siku 3 hizi amekuwa amekupatia kidogo. Mimi nimeongeza. Kama unataka kusaidiwa, na nimeenda.
Umekuja bure mko na pesa.
Sina pesa, mimi nimekuja kulalamika.
Utaanza kulala kwangu lini?
Nitaenda kujipanga.
Sema siku mara moja, sema siku mara moja ndio uondoke.
Saturday.
Nataka nikuwe tayari nijue nakuja kulala nikutengenezee dawa hiyo usiku yote. Jumamosi.
Saturday ndio.
Haya, ondoka. Ondoka. Mababu. Mababu.
Bro, kuko sawa.
Eh? Hey.
Dili ziko sawa.
Bwana mambo iko chonjo. Tukiendelea hivi,
Hata uishi utanunua.
Ni bwana dili bwana, ukisema mapema tungekuwa mbali bwana.
Bwana.
Eh? Unaona dili vile iko?
Tungeanza mapema tungekuwa matajiri. Sasa angalia.
Bwana haki tungekuwa mbali bwana.
Na kweli hii 100,000 kweli atapata Saturday akuje.
Kumutishia. Unajua ukisema kidogo atajua sisi ni wakora.
Akikuja hata na 30.
Hata 10 tuwezi acha pesa.
Chukua na alale wiki moja.
Sababu nimemuuliza ati uko na ngapi? Ati amekuja bure. Kama watu wa bure ndio tutaki. Lakini yeye ni demu tu ndio maana nimekubali.
Akikuja.
Amesema Saturday anakuja kwangu.
Hata kuja na 10 chukua.
Sasa wewe, si unajua anakuja kwangu Jumamosi. Sasa
Sasa nitakuja kuambia bibi yako kesho ati wewe tunaenda safari. Na yeye pia aende, tutarudi ndio tu. Siku itakuwa kuzuri.
Sasa hapo itakuwa sawa.
Ah, we hiyo hata kuja na 5 chukua bwana.
Rudi sasa, mwingine anakuja.
Pesa tutagawana. Mwingine anakuja.
Rudi yule sipati bwana.
Sawa. Ona huyo mwenye anakuja amekucheza kama
Si unajua kawaida.
Cheza kama wewe.
Nimesha kashikanisha. Ingia.
Habari yako kijana?
Nzuri sana.
Wewe ndio daktari?
Mimi ndo daktari, uko na shida gani?
Mimi shida si wewe ndio nifeke yako nyumbani huko shamba yangu. Wewe umekuwa daktari siku hizi.
Mtu umetaka nikuhudumia, umetaka kuja kuuliza maswali.
Mimi ningetaka unihudumie lakini nakuona wewe sio daktari.
Mimi ndo daktari wa hapa. Na usifanye hasira yangu usinikumbushe vitu ya nyuma.
Wewe ndio umefanya nimekuja hapa kuroga. Na kumbe wewe naye umejifanya kuwa daktari.
Mimi Daktari umenipata sasa.
Mimi sijawahi kuona wewe ukiwa daktari, kwa hivyo mimi na wewe hatutaelewana.
Umekuja kuroga nani?
Wewe ulikuja kuroga watu hapa, unasema wewe ni daktari.
Wewe unataka nikusaidiaje mzee? Sema shida yako.
Mimi shida yangu ningekwambia, lakini najua wewe huna kitu unaweza. Mimi naenda kutangaza kijiji mzima, kumbe wewe uko hapa kuibia watu. Mimi naenda.
Mimi daktari nitakulaani.
Wewe unaweza roga nani wewe?
Mimi nimesema nitakulaani. Mzee bwana umenitafuta siku mingi wewe.
Mimi nimekutafuta, mimi naenda. Nimeshaambia wewe ukweli.
Mzee umenitafuta siku, unanifuata paka kwa kazi yangu penye nimefungua kazi yangu unanifuata.
Ninakufuata kwa sababu ulinifanyia makosa.
Wacha tutakutana na wewe, acha nikusikia tumeenda kusema kwa kijiji huko ati mimi ati daktari.
Naenda kutangaza wewe.
Acha nikwambie. Utakusikia story hiyo story ati imesikia kwa kijiji huko, utajua hujui. Mzee anaweza kumwagia unga bwana. Acha nichukue zangu nini niendenge nikienda. Acha nichukue zangu sasa. Acha nini?
Bro, huyu amekuwa nani?
Bado kwa tumepata.
Eh?
Huyu mzee amekuja akashikanisha rada bwana.
Eh? Huyu mzee ulimkosea?
Huyu mzee kuna kazi nilimfanyia akataka kunilipa tukarushana kidogo. Sasa kukuja alikuwa anakuja tukoroga ule kijana wa mwenye tulifanyia kazi. Sasa kupata ni mimi. Tutafungua mahali pengine.
Funge. Wewe toa vitu.
Nilikuwa naanza kwa klasi. Bwana, kwa kuna hii pesa kwa area. Kwani pesa inakuja hivi? Hakuna mwenye anakuja bure bwana.
Watu wamebeba pesa.
Umenifurahisha, kila mtu anakuja na